Yes, bwana, inafahamika kwamba leo ni siku ya wanawake duniani. Mbele yako ni mwanamama, rangi zake ni mbili, kuna kijani na njano. Kwa maana kwamba ukimuuliza huyu ni shabiki wa timu gani, atakujibu yeye ni Yanga. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaonekana una furaha kabla ya mchezo.
Yaani raha tupu.
Hii raha inasababishwa na nini?
Na wachezaji wangu najisikia raha kama niko peponi.
Kabla ya mchezo una raha hii, baada ya mchezo itakuwaje?
Yaani nitajipa monkali ni nyingi sana, nimetoka nyumbani nimejiamini na nimejipanga kama mimi mwananchi.
Unaamini mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa design gani?
Yaani kama ule tuliocheza kwanza, hii sasa hivi tunacheza kama tuko Ulaya.
Kama mko Ulaya.
Kama tuko Ulaya. Nabi amepanga kikosi kiko kizuri sana kulikoni jana wenzetu waliocheza mpira sio. Papatu papatu mwanzo mwisho. Sasa tumecheza na tunajiamini. Yaani tunapepeta mpira namba moja ya beki, ya pili, ya tatu tuko golini.
Mpo golini.
Hatuna wasiwasi.
Leo Yanga anakwenda kufungwa goli ngapi?
Tatu.
Yanga anakwenda kufungwa goli ngapi?
Tatu.
Yanga anakwenda kufungwa goli ngapi?
Anafunga tatu.
Anakwenda kufunga, anakwenda kufungwa.
Anaenda kushinda.
Anakwenda kushinda.
Goli tatu.
Nilisema nijua Yanga anakwenda kufungwa.
Hapana, haipo hiyo, haitatokea hata siku moja.
Haitatokea. Kwa nini mashabiki wa Yanga siku hizi mnakuwa mna jeuri sana? Kipi ambacho kinawapa jeuri?
Tumeamini na wachezaji wetu na mfumo mzuri. Yaani hatuna wasiwasi kusajili wazee. Sisi tuna vijana wamejipanga.
Akina Feisal
Feisal hatuna shida naye. Feisal akajipange. Wamchukue, hatuna shida naye. Yaani tuko vizuri, kwanza atakuja kutuharibia.
ni mchezaji wenu yule.
Wa kwetu, lakini yeye anajisikia kavunja kimkataba na sisi hatuna shida naye.
Lakini ni mchezaji wenu na anataka kuvunja mkataba. Kwa nini washabiki mnamkataa kabla timu haijamkataa?
Alituacha kwenye mazingira magumu na sisi tunamwacha kwenye wakati mgumu.
Mazingira gani magumu ambayo ameacha yeye?
Tulikuwa tuko kwenye siku tunacheza na Azam, yeye akatukataa. Na sisi lazima tumkatae, yeye akatukataa juani na sisi tunamkataa kimvulini, aende.
Kwani bila yeye nyie mchezi?
Tunacheza, mbona kaondoka ushindi huko pale pale moto.
Kwa nini amewacha mechi ya Azam mnalalamika?
Tunalalamika kwa sababu gani? Ni mchezaji wetu alituhujumu wasiwasi mpaka dakika sasa. Yeye mwenye kuenda aende. Sasa hivi sisi tunamfanya kama kunguru tu, bwana aende. Kama Simba wamchukua, wameshazoea kuokota mizoga. Wamemchukua Morosoni. Morosoni ameenda amemgaragaza Morosoni, karudi kwenye mstari wake. Mtoto anaukokota Yanga mpira, hana wasiwasi. Na huyu achukue, amezoea kuokota mizoga, wachukue. Timu yoyote achukue. Akichukua Azamu kunguru, akichukua Simba mbwa.
Sawa, neno la mwisho, washauri chochote viongozi wa Yanga kuhusiana na mkataba Feisal Salum?
Tuna kama mimi mwananchi wa Yanga, sisi tunasema wakubwa. Jamani, aende, aende. Sisi tunasema aende, aende tu. Sisi aende zake, aende salama. Msio na wasiwasi na mbona sisi mmesajili wakubwa, viongozi wa nani, wachezaji wako wazuri tu. Mpaka sasa hivi hata tulikuwa tunakaa nyumbani wapenzi wa Yanga. Mimi tawi langu Mashujaa Kigilagila Kiwalani kwa Kimimbi, lakini nimeipenda Yanga kuliko ni Feisal. Hatuna shida na Feisal jamani. Wakubwa tunawaomba wasitulazimishe kitu tusichokitaka, aende.
Asante sana.
Mimi ndo naomalizia hayo. Feisal hatutamtaka daima milele.
Hivyo hivyo.